Bingwa wa kihistoria na uzungumzia kikosi cha Yanga tayari wameshakwisha kuweza kurejea jijini Dar es Salaam wakitokea kule mkoani Shinyanga ambako walienda kwa ajili ya mchezo wa kombe la Azam Sports Federation Cup, mchezo ambao walicheza dhidi yao na Mwadui, na Yanga wakafanikiwa kuweza kushinda mabao 2-0, mabao ambayo iliweza kuifanya Yanga kutinga katika hatua ya nusu fainali ya mashindano hayo ya Azam kwa msimu huu wa 2021. Sasa bwana, mara baada ya kuweza kurejea jijini, zipo taarifa ambazo ni mpya kutoka kambini na kutoka kwenye benchi la ufundi la kikosi hicho cha Yanga kuhusiana na timu hiyo, na taarifa ni kwamba kutakuwa kuna mchezo wa kirafiki kama ambavyo taarifa zinaeleza au kwa jinsi ambavyo mambo yalivyo. Nipo kwa ajili ya kuweza kukufahamisha kila ambacho kinatokea, kila ambacho kimechukua nafasi hapa nyumbani nchini Tanzania, basi unakipata kupitia hapa. Kama ni mgeni au kwa mara ya kwanza umeanza kutufuatilia, na kukumbusha na nakuomba uweze kujiunga kwa kusubscribe. Ukifanya hivyo basi utakuwa mwanafamilia rasmi, na taarifa hizi nyingine nyingi zitakuwa zikikufikia kila siku na kila wakati. Ruksa kuweza kumkaribisha rafiki yako au kuweza kushare na rafiki yako, mtu mwingine yote pia wa karibu yako, kwa pamoja lengo liweze kuweza kutimia. Mabingwa wa kihistoria Young Africans wamerejea jijini Dar es Salaam kutokea mkoani Shinyanga ambako walikwenda kwa ajili ya kucheza mchezo wa kombe la FA kwa maana Azam Sports Federation Cup, ambapo walifanikiwa kuweza kuibuka na ushindi wakiwa kule na kutinga katika hatua ya nusu fainali ya mashindano hayo. Kurejea kwa kikosi cha Yanga jijini kina toa taswira kwamba sasa wamekuja kwa ajili pia ya maandalizi ya michezo mingine ikiwa michezo ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, ambayo ligi kuu itaendelea kama kawaida, na Yanga wamesaliwa na michezo mitano kabla ya kuweza kumaliza msimu huu au kabla ya kuweza kuhitimisha msimu huu wa 2021. Taarifa zinaeleza mara baada ya kikosi hicho kuweza kuwasili jijini Dar es Salaam, kwa mujibu wa taarifa kutoka kwenye benchi la ufundi la kikosi cha timu hiyo, nazungumzia kikosi cha Yanga, wametoa taarifa juu ya hali ya wachezaji na kile ambacho wamekifanya au kile ambacho kitakuwa kikiendelea kambini. Na Yanga wanasema kwamba kupitia kwa kocha mkuu, mzungumzia Nasreddine Nabi, anasema nimewapumzisha wachezaji, namnukuu hapa, anasema nimewapumzisha wachezaji wangu baada ya kutoka katika mechi ngumu, tumeshinda na tumerejea kambini na sio siku nyingi kwa ajili ya kuendelea na program zangu. Ndivyo ambavyo amenukuliwa, na akasema kwamba taarifa pia zilizopo ni kwamba timu hiyo itakuwa na mchezo wa kirafiki. Lengo ni kuweka timu hiyo katika utayari kwa ajili ya michezo ijayo. So, hii ni kwa mujibu wa taarifa mara baada ya kikosi hicho kilivyoweza kuwasili kutokea mkoani Shinyanga mpaka jijini na kwa ajili ya maandalizi sasa ya michezo mingine ikiwemo michezo ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Yanga wapo katika nafasi ya pili na wanawania ubingwa, wapo kwenye mbio za kusaka ubingwa kwa msimu huu wa 2021. Lengo lao liko pale pale kwa mujibu ambavyo wao wanasema, hakuna wa kuweza kuwazuia au hakuna ambacho kinaweza kuwarudisha nyuma. Lengo akishaliweka basi lazima liweze kuweza kutimizwa. Kama Yanga watafanikiwa kuweza kutoa ubingwa wa ligi kuu kwa msimu huu 2021, basi watakuwa wamefanya hivyo mara baada ya misimu mitatu kupita kushindwa kufanya hivyo chini ya makocha mbalimbali ambao wamepita kukifundisha kikosi hicho. Kwa hiyo huenda kocha Nasreddine Nabi akawa ni kocha mwenye bahati ya kipekee, kwa sababu kwa misimu yote hiyo mitatu Yanga wameshindwa kuweza kutoa ubingwa huo. Kwa hiyo kama watatoa, maana yake ni kwamba tajua kabisa kuna kitu cha tofauti ambacho Nasreddine Nabi amekuja nacho. Kwa hiyo wamepumzika wachezaji kambini, ila kuna wale wachezaji ambao wametajwa kuhusiana na utovu wa nidhamu, wachezaji ambao walitajwa kuhusiana na utovu wa nidhamu ikiwemo Lamine Moro, yuko Michael Sarpong, halafu yupo nani mchezaji gani mwingine, yuko Metacha Mnata, hao ni wachezaji ambao wametajwa kuhusiana na utovu wa nidhamu. Sasa wakati wenzao wanapewa mapumziko, sijui wenyewe wamepewa nini. Taarifa zilizokuwepo ni kwamba Lamine Moro yeye ni aliitwa kwa ajili ya kuweza kuzungumza na mabosi wa kikosi hicho. Sasa sijui wamefikia wapi, hamna taarifa yote ambayo imeweza kuweza kutolewa kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kina tajwa kinaendelea kati ya Lamine Moro pamoja na uongozi wa klabu ya soka ya Yanga. Kama kutakuwa kuna taarifa nyingine kuhusiana na beki huyo, basi utaipata kupitia hapa, ila cha msingi na kikubwa kwa sasa ni hicho kwamba Yanga watakuwa na mchezo wa kirafiki kabla ya kuendelea na mashindano mengine au kabla ya kuendelea na michezo mingine ikiwemo michezo ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Na unakumbuka zile tetesi pia ambazo zilikuwa zikizungumzwa kwamba Lamine Moro anaidai club na nini, ila bahati nzuri club waliweza kukanusha na kusema kwamba hakuna pesa yoyote wala hakuna madai yoyote ambayo Lamine Moro anawadai Young Africans. Utovu wa nidhamu ukishaanza kuonyesha, huenda ndo safari ikawa inawadia hapo, safari yako ya kuendelea kusalia katika timu husika. Big up kwa Omari Kombora, big up sana kwa kuendelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali. Kumbuka Yanga msimu ujao kama watafanikiwa kutoa ubingwa wa ligi kuu wataenda katika mashindano ya kimataifa, au kama watamaliza kwenye nafasi ya pili, au kama watamaliza mabingwa kwenye kombe la FA basi wataenda kimataifa. Haruna Koni anasema kwa kweli hawa Yanga kweli sijui nini kinatokea, ngoja tuone uhakika. Shabiki amesema kwamba amekata sehemu zake, ndivyo ambavyo haya. Salvatori Mtunga anasema Ajibu amelelewa Simba, hivyo nyumbani kwake ni Simba. Haya, watu wanamkataa Ibrahimu Ajibu bwana. Na kule upande wa pili Msimbazi amesema bwana yenyewe ana mpango wa kumpa mkataba mpya kuendelea kusalia kikosini. Kwa kusubscribe utakuwa unafikiwa na taarifa hizi mbalimbali popote pale ambapo utakuwepo. Nikukumbushe tu kujiunga kwa kusubscribe baadaye.